alikuwa akimfikiria Manara kwamba hata siku moja tuliwahi kuthink about maybe the guy atakuja Simba? Hakuna mtu aliyefikiria. Yaani hata kwa akili ya kawaida haijawahi kutokea na hatujawahi dhani. Unajua sisi tumejua kwamba yani ukiwa Yanga ndio umekunywa maji ya bendera basi wewe Yanga. Sasa huyu ametuonyesha utofauti kidogo kwamba kumbe unaweza ukatikisa dishi na dishi kumba.
Mashabiki wanasema kwamba mmemchukua Haji kwa ajili ya kumtukana Mo Dewji.
It's all about. Sasa sisi tumtukane Mo Dewji kuhusu nini? Sisi ana faida gani kwetu kwani? Bahrain sisi tunaonyesha au Babla.
Labda kama page ya
No, yani unajua ngoja nikwambie Bahrain. Hao watu wanaozungumza tu kula yao wenyewe shida. Mtu ana uwezo akabuku kake kamoja basi anajisikia tu anaongea ongea tu. Lakini huwezi kuambia eti kwamba eti sisi tumechukua Manara kwa sababu ya kumtukana Mo. Sasa amesha kutukana. Yaani sisi hapa kuonyeshana tu uwezo Bahrain kwa kwenye usajili, uwezo kwenye mpira. Yani just let us do our soccer. Hapa kwa ajili ya malumbano au matusi. Mo hajawahi kututukana, mimi sijawahi msikia. Au eti sisi tumchukue Mo tumkomeshe. Tumchukue Manara basi tumuibie wachezaji, tumchukulie wachezaji basi tumkomeshe. Hata tumchukue Manara ndo tunamkomoa nini sasa? Manara yuko ni kwenye pati yake, kwenye kazi yake, kwa sababu leo yuko Manara leo yuko Yanga, but tusishangae at the end of the day akaenda kwa timu nyingine. It's working. Ukiacha nini? Ukiacha kwamba yeye ni mshabiki wa Simba, but yako kwa job. Sasa wewe uko kwa job, mshahara wako wenyewe 750,000, una familia, una malengo yako, una malengo yako. You think unaweza ukang'ana tu kisa eti kwa sababu timu kubwa jina? Hamna kitu kama hicho.
unasikia huko analipo mara saba yake.
Of course ndio maana amekam.
Kama kiasi gani?
Wewe unafikiri tungekuwa tumlipi pesa angekam?
Kama kiasi gani?
Hiyo hainihusu, lakini ni pesa imezidi. Kwa sababu unajua ile pesa yule akiwa kilipwa Manara sio kama na nini nazungumzia vibaya Simba au sio kwamba sijui nini.
Na pia tuliona kama
Kwa akili tu ya kawaida kwa mtu kama mimi, ule mshahara wake venye analipwa yeye. Baba watu anatutumia muda, anatutukana, anatuchamba, anatoa energy zake zote, alipwa 750,000. Ikiwa mimi naitengeneza ile 750,000 au zaidi ya ile. Yaani zaidi ya ile 750,000 kwa usiku mmoja, tena hata sio masaa moja.
Unaumaliza.
Usiku mmoja tu.
Ukiwa na Mwambara tu.
Yaani mshahara ule ule kwa mlipa mwezi mmoja, mimi usiku mmoja.
Ukiwa na tu unaumaliza. Mulike hizo kamera.
Kwa usiku mmoja tu.
Doki.